Pasina shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, dakika 30 za kuweza kuyafahamu yale ambayo yamejiri kimichezo, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Na nikukumbusha kwamba mchuano wa nani zaidi kati ya mashabiki wa Simba na Yanga ungali unaendelea. Simba inaendelea kuongoza ikiwa na kura 112,766 na imeshajikusanyia jumla ya shilingi milioni 112,766,087, huku Yanga ikiwa na kura 53,905 na shilingi milioni 53,905,460 kama ambavyo unaona hapo katika runinga yako. Na hivyo ndivyo ambavyo utakavyoweza kuipigia kura timu yako ili basi iweze kuzidi kujiongezea kipato na iweze kuibuka kidedea katika shindano hili la nani zaidi. Na moja kwa moja tunapozungumza hivi sasa tuelekee kule katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC unaopigwa kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union, na hivi tunavyozungumza tayari Young Africans wameshapata bao la kuongoza katika mchezo huo, mfungaji akiwa ni Fiston Mayele akiwa sasa ameshafikisha magoli 15 sawa na George Mpole ambaye naye hapo jana alifikisha mabao 15. Na kama matokeo yatamalizika hivi kwa wananchi kutetema katika mchezo huu, basi ni wazi watakuwa wameshajitangazia ubingwa, kwani Young Africans watakuwa wamefikisha alama 67 ambazo haziwezi kufikiwa na klabu yoyote ile, lakini ni kama matokeo yatasalia kuwa hivyo. Na nikukumbusha kwamba mchezo huo uko mubashara kupitia Azam Sports 2 HD. Na tuendelee katika habari nyingine hivi leo ambapo Azam FC usiku huu imefanya vizuri kwa kuifunga Mbeya Kwanza FC mabao 2-0 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC na kufanikiwa kupanda hadi nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi hiyo. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, mabao ya Azam FC yamefungwa na Shaban Chilunda dakika ya 45 ya mchezo, huku Idris Mbombo akifunga bao la pili katika dakika ya 83 ya mchezo huo. Ushindi huo umeifanya Azam FC kupanda mpaka nafasi ya tatu ikiwa na pointi 40 ikitoka katika nafasi ya tano ilipokuwa hapo awali na ilipokuwa na jumla ya pointi 37. Tukiendelea katika makala hii ya mshike mshike viwanjani, ni kwamba kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, timu ya Simba Sports Club itawakaribisha Mbeya City kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo, huku kila mmoja akijinasibu kuwa mchezo huo ni muhimu kupata matokeo ya ushindi.
Tumeanza mazoezi toka wiki iliyopita. Nilianza mazoezi na wachezaji wachache ambao wengine walikuwa katika majukumu yao ya timu ya taifa, lakini mpaka kufikia mwishoni mwa wiki iliyopita tuliweza kujumuika wachezaji wote. Kwa hiyo maandalizi yamekuwa mazuri na tumekuwa vizuri kwa sababu tunahitaji kupata matokeo katika games zilizobaki. Na tunajua sio rahisi, ni mechi ambazo ni ngumu, timu tunazokutana nazo ni game ambazo zitakuwa ni ngumu, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wa game tutakutana nayo kama ya kesho, tuhakikishe lazima tunapata matokeo. Tunakutana na Mbeya City ambao tulipoteza katika game iliyopita. Ndio maana nasema kwamba tumepata muda kujiuliza, kwa sababu timu kama Simba huwezi kukubali kufungwa mara mbili na timu kama Mbeya City, japokuwa nafikiri kwamba ni sio timu mbaya, ni timu nzuri kabisa. Kwa hiyo tumepata nafasi. Kwa hiyo nafikiri kesho sisi ni siku yetu ambayo lazima twende tukasawazishe kile ambacho tulipoteza katika game iliyopita. Swala la kuondoka mwalimu nafikiri ni katika mpira ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeweza kukaa tuliokuwepo tuhakikishe tunamaliza ligi katika njia nzuri. Na kitu kizuri ni kwamba ni kweli umemwona Chama akiwa anafanya mazoezi na wenzake, ameanza mdogo mdogo. Na sio yeye tu, karibuni wachezaji wengi ambao walikuwa injured wameweza kurudi. Kwa hiyo nafikiri bado tuna muda mrefu mpaka kesho, ni mbali kidogo. Kwa hiyo mpaka jioni, kutokana na ripoti ya daktari tutajua sasa ni nani ambaye hatakuwa kwenye game ya kesho na nani atakuwepo katika game ya kesho.
Maandalizi yetu yako vizuri, tumejiandaa vizuri na tumetumia muda wa mapumziko ambao timu ya taifa ilikuwa inacheza kwa maana ya kufanya marekebisho kwa yale yaliyokuwa yanajitokeza. Ukiangalia kwenye mechi zetu za hivi karibuni hatukufanya vizuri, hivyo tumejipanga kwa maana ya kuja kutafuta matokeo, sio kutafuta matokeo tu, lakini kuhakikisha kwamba mechi nne zilizobaki hizi tunazitumia vizuri angalau kufikia malengo tuliyojiwekea. Tunaifahamu Simba na tunaiheshimu na tumekuja kwa maana hiyo. Tumejiandaa kwa maana ya kucheza na Simba. Unajua kwenye ligi Siwezi kusema unavyojiandaa na Simba tofauti na unavyojiandaa na unavyocheza na Biashara au unacheza na Mbeya Kwanza. Lazima uingie kwa tahadhari kubwa, na tunajua kwamba tulishinda mechi ya kwanza nyumbani. Simba watataka kulipiza kisasi, ingawa najua Simba hawana cha kupoteza sasa hivi, lakini sisi tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo. Malengo yetu ni kushinda mechi 4 hizi zilizobakia ikiwemo na hiyo ya Simba. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana hiyo, tunaingia na tahadhari ya kuwaheshimu, lakini na umakini mkubwa hivi kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Wababe wa Kusini Namungo FC kesho watashuka dimbani kualika Polisi Tanzania katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi kuelekea mchezo huo. Namungo FC imethibitisha kuwakosa wachezaji wanne kutokana na sababu mbalimbali akiwemo Abdulaziz Makame, Jonathan Nahimana, David Molinga pamoja na Mohamed Banka kutokana na ugonjwa, huku Polisi Tanzania wao wakithibitisha kumkosa nyota wao Vitalis Mayanga. Muhammad Nyaulingo anakuja na taarifa zaidi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kutoka Moshi, Dar es Salaam na Dar es Salaam Lindi. Hali ya wachezaji kwa ujumla, kikosi chetu kizima kiko sawa isipokuwa ni mchezaji mmoja tu ambaye ni Vitalis Mayanga ambaye hatujajumuika naye katika safari hii kutokana na maumivu yake. Lakini wengine wote wako sawa kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Kwa namna timu tulivyoiandaa kujiandaa na mchezo dhidi ya Namungo, tunaitegemea timu yetu na tunaitumainia kwa namna maandalizi tuliyofanya tuondoke na alama tatu katika mchezo wa kesho. Tunahitaji alama hizo kwa sababu malengo yetu ni kumaliza katika nafasi 4 za juu. Na mimi naamini hicho kitu kinawezekana. Wao waliopo katika nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 4 kuna tofauti wa pointi 4 tu. Mimi naamini tukipata kesho alama 3 tutakuwa tumepunguza gap. Tutakuwa tunahitaji alama 1 ili tuweze kufika katika nafasi hizo. Kwa hiyo mimi naamini vijana kwa namna tulivyoandaa kiufundi, kimbinu na kiakili watapambana kadiri ya uwezo wao ili kupata alama 3 katika mchezo wetu wa kesho.
Tunaendelea salama. Hali za wachezaji kambini wote waliopo wako salama. Tutawakosa baadhi ya wachezaji ambao mmoja ni Abdulaziz Makame ambaye ni mgonjwa. Tutamkosa Nahima na Jonathan ambaye alipata tatizo la kufiwa na mtoto, lakini pia tutamkosa David Molinga ambaye pia na yeye alifiwa na mama yake, yuko Kongo kwenye mazishi, na Mohamed Isa Banka ambaye bado ni mgonjwa anaendelea na matibabu. Kuelekea mechi ya kesho, maandalizi yamekamilika. Tunaamini itakuwa mechi nzuri. Polisi ni timu nzuri, tumecheza nao mara nyingi. Tunawaheshimu, tunaamini tutacheza vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atutangulie tu ili tupate matokeo kwenye mechi ya kesho.
Alama tatu zina umuhimu kwa sababu jinsi tulivyoachana achana kwa alama chache chache. Kwa hiyo tukipata alama tatu tunawashusha watu.
Rekodi yetu sisi na Polisi, kwa uzoefu wangu, ni timu ambayo ni ngumu huwa tukikutana. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, kila mmoja atataka pointi 3, lakini tumefanya maandalizi ya kutosha. Training tuliyoifanya kuelekea hii mechi ni training nzuri sana. Kwa hiyo naamini tutapata pointi 3 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Maandalizi kuelekea mchezo wa kampeni ya Nifuate chini ya msanii Alikiba na mchezaji Mbwana Ali Samatta kupitia Samakiba Foundation yamekamilika. Lengo la tamasha hilo likiwa ni kurejesha kwa jamii katika mchezo maalum utakaopigwa tarehe 18 katika uwanja wa Mkapa.
Nafikiri lengo la mchezo wa mwaka huu ni kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto ambao wako kwenye kituo cha mafunzo kiko maeneo ya Upanga,
Ni urekebishaji tu wa tabia.
urekebishaji wa tabia ambao inawezekana kutokana na umri wao mdogo walifanya makosa ambayo yanawagharimu mpaka sasa. Kwa hiyo hatupendi baadaye waje wakifanikiwa kurudi uraiani basi wakakutana na vitu ambavyo vitawarudisha tena katika mazingira ambayo wako sasa. Kwa hiyo tunajaribu kuwafikia, tuwawekee mkono wetu ili kesho na kesho kutwa watakaporudi mtaani basi waweze kuona kwamba kuna watu wanawasapoti na wakawa na maisha kama ambayo tuko nayo sisi. So lengo la mchezo wa mwaka huu ni hilo, pamoja na burudani kama ilivyokuwa kawaida kwamba burudani inapatikana na wachezaji wengi watakuwepo, na wengine nimeona kuna wachezaji kutoka Ulaya, sijui yale naona ananibania bania, hataki kunionyesha list ya wachezaji wake, lakini nimeona kuna wachezaji wengi wanakuja na wengine ambao kila mtu atakuwa na furaha kuweza kuwaona. Kwa hiyo karibuni jamani, na naomba kama ilivyo ada mkatusapoti, mkawaoneshe watu kwamba Itakuwa ni siku ya furaha, na pia watakapokuwa kiwanjani basi kwa namna moja au nyingine wataweza kuwasaidia watoto wale ambao wako katika mafunzo ya kurekebisha tabia kama anavyosema Ali. Kwanza refa nani mwaka huu?
Bwana
Refa nani?
Mimi najua.
Mwaka uliopita wameenda wamemshika refa mkono kabla ya mechi bana, wamemvuta, wameingia naye kwenye chumba gani sijui. Mechi ikawa ngumu. Si ndio ilikuwa Iringa kule? Ameenda kuifanya mechi ngumu kweli kweli, akapata draw. Njoo hapa uongee.
Huyu ananipiga wiki mafumbo kwamba yeye kumbe ndo kaja na wachezaji.
Tafuta mpira upande.
Subiri. Uzee wa Simba sio kijana?
Sio na ofisi.
Hata kwa mzee ndo ana madhara zaidi kuliko akiwa.
Kwa hivyo yani kitu kama hicho nadhani tayari sisi watu wenye akili zetu tushaelewa kwa sababu gani umeongea hivyo. It means kwamba una kikosi chako tayari ushakiandaa kutoka nje, walete hapa. Wewe walete hapa. Sisi tuna watu.
Watu wake marefa.
Sisi tuna watu. Mzee Mpira alisemaje?
Sisi tuna watu.
Tuna watu. Mimi nataka nikuoneshe kwamba Tanzania, wewe unaleta watu wako nje hapo. Tanzania kuna vyuma. Kuna watu wanatamani kuwafuata huko huko. Wakina nani Mpole sijui nani.
Umemleta Mpole?
Sijasema nimemleta.
Aache marefa, alete wachezaji, aache marefa. Waache marefa wachezeshe mpira.
Marefa mara mwisho wewe Samatta ndio uliweza kumnini. Sitaki kutaja jina lakini wewe ndio ulikuwa muongee na yule nani akawapeni penalti.
Ni Mbwana Samatta pamoja na Alikiba akizungumzia tamasha hilo litakalopigwa tarehe 18. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Tukisalia katika tamasha la Nifuate kutoka makampuni ya Azam, upande wa Bakhresa Food Products Limited, Ibrahim Wasome ameahidi kuendelea kuunga mkono kampeni hii, huku akihimiza wadau wa soka na mashabiki wa kabumbu Tanzania kujitokeza kwa wingi siku ya mchezo, wakati huu ambao tayari vituo vya uuzaji wa tiketi vimeshatajwa kuelekea katika tamasha hilo la litakalopigwa Jumamosi hii.
Kwa mwaka huu tumeingia full kabisa kuhakikisha kwamba hii function inaenda vizuri. Bidhaa zote za Bakhresa mtazipata pale, na kwa sasa hivi bidhaa ambayo nzuri na mpya ni ya nazi, ambayo hii nazi imebadilishwa packaging. Sawa, ipo katika ujazo wa mils 200. Kwa hiyo kwa wale mnaopenda wali nazi, marage nazi,
Kitumbua nazi,
mchuzi nazi, basi ni wakati mwafaka kwa kujipatia nazi ya Bakhresa, au sio Manara? Manara tuko sawa?
Tuko sawa.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambia mnaotutazama na wale wote ambao mko mbali, mje mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 18 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kuelekea mchezo huo, mratibu wa tamasha hilo Haji Manara pamoja na mhamasishaji wa tamasha hilo la Nifuate Samakiba 2022 Mbwiga Mbwiguke, pamoja na kuhamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi, wao ni sehemu kubwa ya kivutio cha mchezo huo.
Au nyota wetu ambao ndio wenye Samakiba Foundation ambao wanaandaa mechi hii, na kama nilivyosema kwenye press conference iliyopita kwamba mechi itakuwa tarehe 18 saa 10 jioni Jumamosi ya kesho kutwa hapa hapa Benjamin Mkapa Stadium.
Bana, mimi nasema kabisa mbuga mbuguke mkola nyani kibwa mkia gandukeke gandukaka alevua sivae kidile mwali kivika baba ngaliba mama nyakanga mjomba dobi shangazi msusi. Hapo hakuna cheti kabisa, na soka halina cheti hata kuimba. Alikiba, kama wewe unagombana na mwenzio basi weka nyimbo Alikiba mwenye anarudi. Na kutu mambo kwa wawili kwa mmoja goli fundi. Mipango mingine yote watu wengi Manara Mbwiga Mbweguke ndo hapa. Mimi chumvi sipandi bei shuki samani. Lakini nikikosekana kwenye pilau wa mlili. Haya mambo naamini kabisa ni ya kwetu. Upele umempata mwenye kucha. Tujikune vizuri kabisa. Na haya mambo wamefanya makusudi. Sasa na sisi tunachotakiwa tuwaunge mkono. Mimi naamini kabisa kuna Darueshi alafu kuna shehe. Darueshi anajua Mungu na mtume tu. Hayo mambo mengine shehe ndo anakuja kuozesha, kutoa mirathi nini. Na uwezi wewe kuwa Mkristo Katoliki afu usisome sala Mama Maria. Wewe kidogo utakuwa mushkeli.
Baada ya serikali kupitia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kuwasilisha bungeni bajeti kuu kwa mwaka wa fedha 2022-2023, wakazi wa jiji la Mbeya na viunga vyake wamepokea kwa shauku kubwa bajeti hiyo wakitamani uboreshwaji wa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine uanze haraka kabla ya msimu ujao wa ligi kuu. Uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya ni miongoni mwa viwanja vitano vitakavyowekwa nyasi bandia kwa mujibu wa bajeti iliyowasilishwa bungeni hapo jana. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Wadau wa soka mkoani hapa, mbali na kuipongeza serikali, wameomba uboreshwaji huu ufanyike kwa haraka na kuongeza idadi ya viwanja vilivyopo hapa nchini. Pengine hatua hii ya serikali ikasaidia siku za usoni Tanzania ikawa mwenyeji wa michezo mbalimbali ikiwemo klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho.
Viwanja vikiwa bora, wewe cheki sasa hivi kuna nchi jirani hapo timu ya taifa wameomba wacheze wapi? Tanzania. Kwa na hivi viwanja vitano kuboreshwa, tuna imani na mataifa mengine ambayo hana usalama kwao mzuri watakuja Tanzania kwa sababu viwanja vitakuwepo vingi vya kutosha.
Ni jambo ambalo tulikuwa tunalihoji na tunalitamani kila siku kutokea, kwa sababu tutagundua kwamba hivi viwanja vimekuwepo karibu nchi nzima miaka mingi, vimejengwa miaka ya 70 huko, lakini tutagundua mpaka saa hizi viwanja vilikuwa vina nyasi mbovu kabisa, vina pichi mbovu ya kuchezea. Lakini kama serikali imefikiria hili jambo na kuona kwamba bajeti kubwa ingie kwenye viwanja, tunaishukuru, tunaipongeza sana serikali kwa wazo zuri kama hili, na tunaamini ni mwanzo mzuri, kwa sababu unapotaka kukuza michezo ya nchi ni lazima uandae miundombinu. Tutagundua kwamba miundombinu tulikuwa tuko nyuma sana.
Kwa Mbeya ni mkoa ambao una vipaji vikubwa na ni mkoa ambao unapenda mpira. So kwao nimefurahishwa sana na hichi kitendo kwa sababu sisi tunapenda mpira muda wote, tutakuwa tunapenda kuja kuangalia kwa sababu ya mpira unaanzia kwenye pitch. Pitch ikiwa safi na mpira unakuwa bora vile vile.
Meneja wa uwanja wa Sokoine Modestus Mwaruka anasema uboreshaji wa viwanja hivi utasaidia kukuza soka na kwamba ni fursa kwa wachezaji wa ndani kuonyesha uwezo wao katika kulisakata kabumbu. Mwaluka anaenda mbali zaidi kwa kueleza kuwa uboreshaji huo ambao utaenda sanjari na uwekaji wa taa kwa michezo ya usiku itakuwa ni mtoko mwingine kwa familia na wapenda soka kwa ujumla badala ya kwenda kwenye kumbi za starehe.
Azam walisema watakuja kuweka taa. Sasa na hilo la pitch limejitokeza. Mwaba, baba, kiongozi wangu, mwandishi wa habari, limekaa vizuri. Limekaa vizuri kwa sababu wananchi wataenjoy. Itakuwa ni mtoko kuja uwanjani usiku. Unajua watu hawajazoea haya mambo. Kutoka usiku kuja viwanjani, wamezoea tu kwenda disco, bar, wapi wapi, lakini sasa itakuja mtoko mwingine na familia wanakwenda kuja nao uwanjani kuangalia mpira usiku.
Viwanja vitano vitakavyowekewa nyasi bandia ni pamoja na uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya, uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza, uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, uwanja wa Mkwakwani Tanga na uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Ndivyo tunavyohitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie na usiku mwema.